Ya, ebana na kwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu unafuatilia habari ambazo zimekuwa posted kwenye Mwananchi Forum na ni peji ambayo inamilikiwa na mwanadada mpambanaji muite Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi anasema kuwa Faiza adhibitisha kutekwa kwa mfanyabiashara mkubwa wa kike maarufu kama Niffer. Sasa Niffer ni mpambanaji mwananchi kutoka nchini Tanzania na kuna habari ambazo alichapisha na ni habari ambazo inaonekana kuwa ziliwakera vyombo vya usalama nchini Tanzania na wale watekaji wake. Sasa kuna screenshot ambazo zimekuwa posted na Mange Kimambi. Kuna habari fulani hapa ambayo imeandikwa na Ayam Faiza Ali, anasema Niffer amepigwa sana na amechukuliwa na watu wasiojulikana. Jamani, hatari imezidi. Hii habari imetoka jamani kwa mtu ambaye alikuagiza bodaboda dukani kwa Niffer kupeleka mizigo. Yani ni habari ya ukweli, boda kaiona live. Watu wa karibu na Niffer, jeshi la polisi, msaada jamani. Mimi naogopa sana jamani, mpaka sasa sijajua amepelekwa polisi au wapi, maana hao watu walikuwa na bastola, yani amepigwa mpaka anavuja damu. Yarab mwokoe binti watu. Akamtag police.Tanzania, akamtag Gwajima, akatag Ikulu mawasiliano. Sasa hii ni peji ya mwanadada ambaye anajulikana kama Faiza Ali na ameposti kuhusu ishu ya mwanadada ambaye anajulikana kama Niffer kutekwa. Sasa hizi ni habari ambazo zimechukuliwa pekupeku na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Sasa baada ya Mange Kimambi kuposti hili bango ambalo limefanywa na Mwananchi Forum, na ni bango ambalo limeandikwa linasema breaking news, Faiza adhibitisha kutekwa kwa mfanyabiashara mkubwa wa kike maarufu kama Niffer. Sasa hii ni posti ambayo wengi wameshobokea, wengine wameshare, wengine wamecomment na vile vile kuna wale ambao wameamua kulike. Sasa baada ya kupandisha posti hii na screenshot ya peji ya mwanadada ambaye anajulikana kama Faiza Ali akithibitishwa kutekwa kwa mfanyabiashara ambaye anajulikana kama Niffer, ameandika hivi Mange Kimambi ameandika akasema, Watanzania na waita mara tatu jamani, tarehe 29 tokeni, nchi nzima tokeni, msipotoka tarehe 29 na Tanzania ndiyo basi, lazima tuwashinde hao mashetani tarehe 29. Watanzania, tarehe 29 ndiyo siku ya Tanzania mpya kuzaliwa, msikubali kutolewa kwenye reli na habari za kipuuzi right now. Huu upuuzi unalipiwa na hawa hawa watekaji, ili muwe busy na hao wanaosema wanasutana. Sijui nini, ndo maana mnaona hata hao watu wanaojifanga wana akili kwenye jamii wako bize na mashangingi wanaodai wanasutana. Please stay focused. Akaendelea kusema hivi, hamwezi kuamini, it's been about a week now. Natamani kumposti Niffer nimsifie kwa kuwa upande wa wananchi na niwaambie what's kuanzia sasa, huyu ndio kuuza vipodozi wa kusapotiwa na wananchi, ili nikajiambia bado wiki tu tunawatoa hawa watekaji madarakani, so ngoja tumalize ni mposti, maana nikimposti sasa wanaweza kumteka na wakati tumeshafika mwisho. Da, wamemteka. Yani hamwezi amini nilivyokuwa nikinajishauri kumposti Niffer hizi siku 7 zilizopita. Ameendelea kusema hivi, kama mpaka dakika hii kuna Mtanzania ambaye haoni sababu ya kuandamana tarehe 29, au kama yuko Mtanzania bado anasema tarehe 29 anatiki bado, amelaaniwa tu, sio mzima huyo. Sasa Mange anajaribu kuongelelea huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Niffer, ni mfanyibiashara kutoka nchini Tanzania ambaye anauza vipodozi. Sasa kuna posti ambayo alikuwa ameweka hapo mwanzoni, na hii posti inaonekana kuwa ilimvutia Mange Kimambi, ilimfurahisha zaidi, kwa maana inaonekana pia yeye alikuwa anatoa hamasa kuhusu maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika nchini Tanzania tarehe 29 mwezi wa 10, na ni maandamano babu kubwa. Ikumbukwe nchini Tanzania kuna uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika pia tarehe 29 Oktoba. Sasa Mange Kimambi anawaambia Watanzania wajitokeze kwa wingi, wahakikisha kuwa wameshiriki kwenye maandamano, kwa maana hii hali ya watu kutekwa na vilevile kupotezwa na serikali kujitia hamnazo imepitiliza zaidi. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinawakera wananchi. Sasa baada ya kupandisha posti hii na kuweka caption bab kubwa hapa akipeana maelezo kuhusu kutekwa kwa Niffer, na anasema kuwa wiki zilizopita alikuwa anataka kumposti mwanadada huyu baada huyu mwanadada kuweka taarifa kwenye mitandao akitoa hamasa kwa wale ambao watashiriki kwenye maandamano. Mange Kimambi akasema kuwa atulie kidogo, lakini kabla ya yeye kumposti Niffer siku 7 zilizopita, ebana ametekwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi. Na kwa mujibu wa hii posti ya Mange Kimambi inaonekana kuwa wamempiga vibaya zaidi mwanadada ambaye anajulikana kama Niffer. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ya Mange Kimambi. Sasa ni posti ama habari ambazo zimefanywa na Wananchi Forum na inasema Faiza adhibitisha kutekwa kwa mfanyabiashara mkubwa wa kike maarufu kama Niffer. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao hapa na ningependa nizisome. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Sam Movie Store anasema nilihisi hili jambo ila nikawa sijasemea, labda Niffer hayupo nchini na niliogopa zaidi. Ile siku napita kwa peji yake kapost anauza mask, nikasema toba, Niffer akajitoa chambo, ila nikajipa moyo atakuwa hayupo nchini, lakini roho iliisha anza ni dunda tangu nione mask kuhusu kuwa na wananchi sina tatizo naye, ilikuwa nishamuona ni mpenda mabadiliko, lakini uoga ulizidi kadri nilivyokuwa naona trend yake ya ukosoaji waziwazi bila uoga, na alikuwa haendi direct, yani Niffer anakosoa indirect, anaweza jifanya hapendi movie fulani, hampendi mtu fulani, kumbe anaongelea current situation. Nina uhakika hii Niffer wamemchukua. Nachoshukuru Niffer atakuwa mtekwaji wa kwanza kukaa kizuizini kwa muda mfupi kuliko wote tarehe 29. Wasipomwachia basi wamwachie tarehe 30. Nina uhakika, acheni mtaona kitakachotokea. Na nasemaje, wananchi wote tunaenda vituo vya polisi. Kama kuna polisi unasoma hii comment tarehe 30, achia ndugu zetu wote au peleka mahakamani, ila maabusu wote mliowaficha vituo vya polisi mtawaona wote. Kiufupi, tarehe 29 ni mali Ikulu, kila rasilimali na kitendea kazi cha Tanzania kinarudi mikononi mwetu sisi kama wananchi. Kama kuna snitch anasoma hii comment, tambua hilo. Deadline ya uonevu huu ni tarehe 29, tarehe 30 ni action and effects of what started on 29th. Alafu official Tinas TZ akasema Mungu amlinde uko alipo Niffer, tunakuja kukuchukua tarehe 29. Rahma Holi anasema kama unaamini today's rain is a sign from God, say amen. Alafu Ritaj Du Mama Du anasema huyo Niffer haaminiki, anapenda kutembea na upepo. Alafu Peter Marco 69 anasema ukisoma comment za Watanzania unaona kabisa wako tayari kutawaliwa kihuni, yani wanaogopa sana. Unajiuliza hawa watu akili timamu? Tukijiunga wote tarehe 29 tunaokoa nchi yetu mapema sana. Akaweka emoji ya makopa, bendera ya Tanzania, mtu ambaye ameangua kilio, mwingine amenyosha mikono juu. Nuru Vazi ameweka emoji za fire. Alafu official mkali wenu akaandika this is enough jamani, akanyosha mikono juu. Cleopat akasema ngoja kwanza Niffer yupi kwanza, isije kuwa kiki yule naye haaminiki. Alafu Samu wa Musa Dreadlocks anasema inatosha. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi mwanadada mpambanaji muite Mange Kimambi.
Baada ya kuposti bango moja ambalo limefanywa na Wananchi Forum ikiongelelea ile ishu ya mwanadada ambaye anajulikana kama Niffer, mfanyibiashara nchini Tanzania, mfanyibiashara maarufu wa vipodozi. Rafiki yake ambaye anajulikana kama Faiza anarejelea ishu ya Niffer kutekwa na watu ambao wanaaminika na maafisa wa polisi na vile vile kupigwa na kuumizwa. Kwa hiyo Mange Kimambi ametumia fursa hii kutoa hamasa kwa Watanzania wahakikisha kuwa wameshiriki kwenye maandamano. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Ite Swahili TV.
Lakini tu wananchi wakiingia tu pale pale, msisubiri mpaka Samia alete wale watu wake kuja kusquash yale maandamano, kwa sababu hiyo ndio plan alionayo. Anajaribu kuwaondoleeni nyinyi uhalali wa kuchukua nchi kwa kuyamaliza yale maandamano haraka pale pale. Ndio maana analeta watu sasa kutoka nje kuja kumsaidia. Okay, so lazima wanajeshi wetu pale pale maandamano yakianza pale pale, hapo achaneni na Mkunda. Mkunda yuko na Samia, yani Mkunda yuko na kina Kikwete kule, yani haelewi kitu.